Nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Africa SADC wamekubaliana kwa kauli moja kwamba kuanzia sasa mfanyabiashara yeyote atakayebainika mali yake kuhusika katika usafirishaji haramu wa binadamu, mali zake zitataifishwa. Makubaliano hayo yamefikiwa na wanachama hao baada ya kubaini kuongezeka kwa usafirishaji haramu wa binadamu na hivyo kufanya biashara hiyo kuwa ya pili baada ya dawa za kulevya duniani. Ivona Kamuntu ana taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mohamed Aboud Mohamed, amezitaka nchi wanachama wa Jumuiya ya Nchi Zilizo Kusini mwa Jangwa la Sahara SADC kuweka utaratibu wa pamoja utakaotilia msisitizo wa ukomeshaji wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Mohamed Aboud Mohamed amesema hayo alipofungua mkutano wa siku tatu wa nchi wanachama wa SADC ulioketi jijini Dar es Salaam, ambao ajenda yao kubwa ilikuwa ni ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Utaratibu umewekwa na sheria zetu zinajipanga kwanza kuwaadhibu, la pili kufanya kila jitihada kuondoa wasipate faida katika biashara zao. Na ndani ya sheria zile unaweza hata kutaifisha mali zao ili wavunjike moyo na kufanya hayo biashara ambayo ni kinyume cha uhuru wa mwanadamu na haki za binadamu. Na adhabu kali mule zinawekwa, msingi wake watu wawache kabisa kufanya biashara hii haramu ambayo haina mustakabali mema kwa wananchi wenyewe na mwanadamu mwenyewe.
Taarifa zinaonyesha nchini Tanzania idadi ya watu 62 walikamatwa ndani ya miaka mitatu kuanzia mwaka 2015 hadi 2017 kulingana na taarifa ya Jeshi la Polisi nchini Tanzania. Kuzinduliwa kwa ripoti hii itasaidia kufanya maamuzi ya udhibiti wa biashara hiyo haramu katika ukanda huo, huku ushirikiano zaidi ukihamasishwa katika nchi wanachama.
Kuja kutoa zile taarifa ndiyo tatizo. Kwa kiasi kubwa ni utoaji wa taarifa kwa wananchi. Lakini hatua moja katika mpango huu ni kuelimisha wananchi. Naamini sana kwa sababu tutakuwa tunafanya kuelimisha wananchi, wataelewa athari yenyewe, wataelewa tatizo lilivyo, na inawezekana sana sana kwamba sasa tukawa tunazungumzia lugha moja. Kazi kubwa hapa ni kuelimishana na kusaidiana ule uzoefu wa kila nchi.
It will also contribute to and knowledge management on trafficking in persons.
Pia itachangia kwenye tafiti na kujengea uwezo wa kukabiliana na usafirishaji wa binadamu.
Our hope is that this publication will facilitate policy formulation, implementation of appropriate programs, and evidence-based decision-making.
Tumaini letu ni kwamba taarifa hii itachangia kwenye uundaji wa sera na utekelezaji wa mipango sahihi na ushahidi kuzingatia utoaji wa maamuzi.
Inafikia kipindi tunaweza kudhibiti, lakini kama unavyosema kweli changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza manpower haiwezi katosheleza kukava mipaka yote, lakini kimsingi tu niseme in short kwamba tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kudhibiti pale inapowezekana, japokuwa changamoto zipo.
Jumla ya nchi wanachama 16 zimeshiriki zikiwemo Angola, Botswana, Komoro, DRC, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Seychelles, Afrika ya Kusini, Swaziland, Tanzania, Zambia na Zimbabwe.